Only
Ni kutoka Full Respect Family, DJ Maf mitamboni.
And make sure you subscribe to.
DJ Maf hapa katika sehemu ya tatu katika picha inaita War Fighters Nigeria. Picha ya Nigeria safi sana. Haya, kujipatia vigongo vikali kama hivyo unapiga 0769010179. Lakini pia unaweza ukafika Mbauda sokoni hapa. Haya, kila siku, kila saa, kila wakati utakutana na DJ Mafia hapa. Mbauda sokoni kuna ofisi mbili. Hakikisha usikose mlango ya kwetu imeandikwa DJ Mafia Office. Lakini pia Ngarenaro darajani, usikosahau pale upande wa pili wa daraja utaona bango kubwa la Melini. Jipatie huduma zetu bora unapokuwa pale. Lakini Morombo Stand Ice tumehamia katika shule barabara kuelekea shuleni kule Arusha Lions. Mkono wa kushoto wakati unaelekea huko, basi mkono wa kulia utaona mahali pameandikwa DJ Mafia Office. Ofisi yetu imehamia kwa sasa, lakini pia ofisi nyingine iko kule Singida mitaa ya Jineri, bila kusahau Singida mitaa ya pale karibu na stendi ya Msufini katika shule ile ya Muhanga. Lakini pia kwa hapa Arusha tena fika katika makaburi ya Baniani pale Sorodi, utakuta ofisi nyingine bango kubwa la Melini za Mandaji, pate huduma bora. Tunasonga mbele katika sehemu ya tatu katika picha hii.
Idika,
Mfalme alichoka baada ya kutokupata majibu kabisa pale.
the gods have forsaken.
Miungu imekaa kimya. Miungu imekataa kutoka na kuzungumza na mimi. Izimuna amekaa kimya, hakuna jibu. Igwe,
Does it mean that the gods are still silent?
unataka kusema kwamba miungu imekaa kimya? Anasema ndio.
And I think we are doomed.
Nafikiri tumeshindwa. Hapana mfalme, huwezi kusema tumeshindwa.
We don't have to give up now.
Hatuwezi kukata tamaa hivyo.
Yes, the people of Eziama.
Kumbuka watu wa Izema wanakutazama wewe kama mfalme, kwa kuwa ndio wamekuchagua, nataka majibu kutoka kwako. Unasema ndio, sasa mimi nitafanyaje? Nimeshashindwa.
Hey,
Mzee mmoja akamwambia, lakini mfalme,
just to call for Akune. Akune the seer.
nimepata habari kuhusu mtu mmoja anaitwa Akune. Akune ni nabii wa muda mrefu,
Spirit of the gods.
ana uwezo kutuambia kitu.
Experience.
Nafikiri ana experience kubwa kwa sababu ni mama wa muda mrefu sana Akune. Labda Akune anaweza kutupatia majibu sahihi kulingana na maswali ambayo tumekuwa tukijiuliza. Akune akae mbali sana na kaa nje kidogo tu kijiji hichi. Si mbaya kama tutakwenda kumwona Akune atupatie majibu hasa kuhusiana na ile ambalo limekuwa likitusumbua kwa muda mrefu. Basi walikubaliana. Huyu ndo mama Akune ambaye zamani alikabidhiwa ile mtoto apate kumwangalia. Ni sia, yani nabii muonaji. Walikuja.
Your Highness,
Alishangaa sana mfalme na watu wote wa Izama.
of Eziama, to what do I owe this visit?
Nini hasa kimewaleta hapa?
The gods have turned their backs on Eziama
Miungu imeisaliti watu wa Izema.
because of hunger.
Inaonekana kama vile miungu ina hasira, lakini hatujajua kwa nini ina hasira. Tunazo habari kwamba wewe ni muonaji.
Evil thrive daily in Eziama.
Mashetani yamekamata Izema.
Gods and the chief priest.
Sasa mimi pamoja na watu wangu tumekuja, miungu pamoja na chief priest, pia chief priest imeshindikana, imeshindwa kutupa majibu.
Consult the gods.
Sasa tunaomba utuambie kwa kile ambacho unakifahamu wewe kuhusu hichi kijiji.
What do we do, Akune?
Akune, tuambie tutafanya nini tafadhali.
Dark cloud.
Anasema giza limetawala Ezema.
Questions must be asked.
Liko jambo baya litatokea kuliko hilo. Jua limezama.
Akune,
Hakune, hatuelewi.
Akune, please, to us in
Hakune, tafadhali hebu ongea lugha ambayo watu huelewa.
What truth?
Huh?
Such state of crisis only happens.
Anasema tatizo kubwa liko hapa,
Of the gods.
kwamba katika eneo husika panapostahili kutoka majibu kumezibwa.
Until the right thing is done,
Kuna kitu kibaya kilichoweza kufanyika,
will remain
kwamba huyu aliyechaguliwa kuwa kama Izemo sio Izemo, hakuwa mtu sahihi kutoka kwa miungu. Anasema hicho ndicho nilichoweza kukiona. Igwe, Ina maana sasa Beauty of the Gods amemchagua mtu ambaye si sahihi. Ili jambo lilikuwa ni tatizo. Sasa mwanamke ndo yuko kimbembe, ni ana wengi kweli, kaja kumwona babake.
Where's my
Babangu yuko wapi?
Princess, I don't know.
Princess, kweli sifahamu.
I've heard him discussing with Ed.
Ila ametoka na wazee kadhaa hapa walikuwa katika swala kudiskasi. Kwa mbali nilisikia kwamba wanataka kwenda kumwona Akune the Seer.
Oh.
Oho.
So there's a seer in this kingdom.
Kumbe kuna nabii kwenye ufalme ambaye mimi simfahamu, si ndio? Binti anatoka kwa hasira kweli, ghafla anakutana na babake ndogo njiani. Alikuwa ndo anarejea sasa.
We need to talk.
Baba anasema mwanangu, nataka tuongee.
Father,
Aka baba,
do you know that you're undermining my position in this kingdom?
wewe ndio mtu unayepingana nafasi yangu katika ufalme huu.
Have the beauty of the gods.
Unajua kabisa kuna beauty of the god. Unakuwaje unaenda kwa nabii?
You see, the gods refuse to speak to
Kama miungu imekataa kuzungumza.
And what do you expect me?
Unafikiri mimi nifanye nini?
Fold my arms?
Nipige magoti? Nipige kelele? Nifanye nini ili kusaidia watu wangu?
No, my dear.
Hapana my dear.
Not possible.
Haiwezekani.
So,
kwa hiyo
what did your seer see?
Niambie huyo si wako ameona nini? Au amekwambia nini huyo nabii wako?
She said that these situations are right.
Anasema kuna jambo limetendeka lisilo sahihi.
It's not
kwamba aliyechaguliwa kuwa Izemo sio Izemo. Najua wewe ni true, sawa? Wewe ni beauty of the gods. Lakini ilikuwaje ukamchagua Izemo ambaye sio sahihi?
Who is he?
Huyu mtu ni nani?
It's a pity.
Kamba sasa naona unapitiliza. Unapitiliza.
Doubt my authority.
Kwa una doubt mipango yangu, sio? Unapingana na miungu, si ndio? Okay, umepitiliza.
If you don't look into this,
naomba nitazama kwenye macho yangu na uniambie vizuri kabisa, huyu uliyemchagua kuwa Izemo ni nani?
You have to invite a strong medicine man from our neighboring village to come and investigate this issue.
Nitatafuta mtu kutoka kijiji cha jirani, atakuja kupeleleza hili. Nitaleta mganga.
My princess, where are we going to?
Usiku ulipofika alimtafuta mzee wake, mzee mkubwa bwana Akude. Akaambia kuna shida kubwa.
And you know what will
Sasa akiletwa mganga hapa atakugundua kwamba wewe si Izemo, utaletea shida. Sasa kuna kitu lazima tukifanye. Nisikilize kwa makini. Akamnongoneza kitu cha kufanya.
That is our only.
Anasema ndio njia pekee iliyobakia. Mara maana hamna namna nyingine tena sasa. E bwana. Wakazama kwenye ardhi chap. Usiku ule ukamtokea mfalme kwenye kitanda chake. Mfalme amelala akashangaa, hana habari. Maana amegundua mfalme atafanya kitu ambacho kitaleta shida. Sasa binti anaamua kumuua babake mazima akiwa kitandani, alimchoma moto. Chomea moto pale pale kitandani. Yeye na mkali wanamuita Ekedi. Wakarudi tena kwenye ardhi. Namna hiyo. Sasa ni siku nifuata asubuhi, wazee wenzake, marafiki zake na mfalme mkuja kupata majibu na waangalie kipi cha kufanya, kama wanaenda kijiji cha jirani kutafuta mganga aje awatabirie sasa na amgundue wazi kwamba Ikide sio hasa Izemo.
You see, we've been here for quite some time now.
Tuko hapa kwa muda mrefu sasa mama.
See the king.
Tunasubiri mfalme atoke lakini hajatoka. Tuna safari ya kwenda kijiji cha jirani leo.
For the journey, but we found nobody to tell him of our
Hey, kuna kitu nitaje kwenda kufuatilia huko.
God.
Sasa tunaomba utusaidie kumwamsha. Mwambie tuko hapa nje tunamsubiria.
Sleep.
Paka saizi amelala.
Sorry for keeping you.
Samani ni basi ngoja nimwamshe.
I'm here to see him.
Haya, mama kaenda kumwamsha mumewe. Alipofika tu ndani, mama anatoka na ukunga wa kufa mtu. Watu nashangaa kuna nini? Mfalme ndio hivyo tena, kafanywa hakuna. Sasa binti huko wanamuita Emere, iko zake kwenye mawindo kama kawaida. Anawinda zake taratibu na kamshale kake taratibu. Emere ana wasiwasi.
Mara kaona simba sijui. Mara ghafla akaibuka mtu. Huyu mtu amekuwa akimtokea mara kwa mara. Ni yule messenger of Amadioha.
Why are you always coming?
Mbona wakati wote umekuwa ukinifuatilia tu
Around you because I am your guardian.
na kuzunguka nyakati zote, maana mimi ni bodyguard, mlinzi wako.
My garden went like
Sasa akamba rudi nyumbani.
Hurry home for the sake.
Fanya haraka nyumbani urudi, kamsaidie mamako, yuko hatarini.
My mother?
Mamangu hapo kapotea. Miungu imemwelekeza huyu messenger arudi nyumbani kasaidia maisha ya mama. Mama maisha yake yako hatarini. Akaokoa maisha ya mama. Alishtuka mtoto wa kike. Ti! Eh bwana. Aliogopa haswa. Sasa huku nyumbani binti anakuja, kumbe ndo alimua babake jana usiku, eti anakuja na shangaa. Imekuwaje?
The king is dead.
Mama anasema amekufa. Amekufa babako amekufa. Wazee wanashangaa.
I am lost.
Mama anasema nimepoteza. Nimepotea, nimepotea. Amepoteza mume.
I am not happy.
Sina furaha hata kidogo.
I am not happy.
Sina furaha.
Did I not warn you?
Sio wewe?
Did I not tell you that the gods were silent?
Si niliwaambia miungu imekaa kimya?
This that has befallen this king.
Nyie mkamshauri mfalme akaanza kufanya vitu vya ajabu. Mmeona miungu imekasirika sasa imeamua kumuua mfalme? Hamjaona?
Instead,
Sasa kwa hichi kilichotokea, ninyi ndio mtakopata adhabu kwa sababu nyie ndio mmesababisha mfalme kufa. Mmemshauri upuzi wazee wenzake.
and our gods. Now,
Kwa sababu ninyi nyote mko kinyume na miungu yetu, sasa mko chini ya ulinzi.
I am asking you, blockheads, are you happy that he's
Sasa mnaye furaha kwa hichi kilichotokea? Nauliza, mnaye furaha?
We only tried to provide solution.
Tulikuwa tunajaribu kutafuta solution. Solution.
Nijuensu,
Solution, eh?
Two of you
Sasa solution yenu tutaipata.
goats? That is what you...
Miungu itakwenda kutoa maamuzi juu yenu.
But no brain.
Sasa baba amekufa, binti balala hata atumie busara, anataka kuwageuka na wazee wa karibu na babake.
See that?
We only tried
Sasa tulikuwa tumefanya nini sisi? Sisi kamata wote hawa.
Will die.
Mtakufa ninyi nyote. Adhabu yenu ni kifo. He he. Mama akaona Mungu wangu, sasa inakuwaje? Ufalme utaongozwa vipi? Wazee wakakamatwa. Tupa kofia zao chini. Aibu kubwa hii. Yaani ni dharau ya ajabu. Kamata! Mzee mmoja anatafuta njia. Na unaenda wapi wewe mzee? Pumbavu, twende hivi. Wakakamatwa yeye, wao na familia zao. Adhabu ni kali. Yaani adhabu inapita full. Mama anashangaa balaa gani? Kama nyamaza. Mama, sitaki kelele zako, nyamaza.
I don't want to hear any noise.
Sitaki kusikia chochote kutoka kwako. Ase. Mambo amekuwa mambo mzee. Mama nalia aseme nini sasa? Mtoto amemzaa peke yake leo anampanda kichwani. Sasa kwa ule nabii kakutana kimbola ya ajabu. Mama aoni tena, ni kipofu.
My daughter,
Binti yangu, sioni, sijui chochote kinachoendelea.
I don't know what happened. I couldn't see anymore.
Sioni kitu.
Can't see.
Sioni. Mama akapoteza macho ghafla tu.
I'm here.
Niko hapa mniangalie.
I can't see you, my daughter.
Anasema sioni chochote. Sioni chochote.
I can't see. And I have this feeling that danger
Alafu nahisi hatari inatuzunguka hapa. Hapa tulipo hatuko mahali salama.
lurks around.
Kuna hatari. Sasa tuelekee wapi? Binti anamwamini sana mama. Mama anasema anahisi hatari hapa. Ilibidi sasa wafanye mpango waondoke haraka tu ili eneo si salama. Tayari ni kwamba binti ameshakuwa kizengezenge. Wanamuita Princess Edu. Wametuma mabodyguard wakuja kumteka yule nabii na kumpeleka kwa mwanadada, kwa sababu ndo sababu hasa ya kifo cha mzee kama anavyodhani. Alikuwa anatafuta tu kwa sababu yeye ndo amemuua mfalme mwenyewe. Mijamaa imeingia nayo anasema hayupo. Shit. Twende. Wakatoa taarifa kule kwamba hayupo. Binti alimpeleka mamake mbali kidogo, akatengeneza kakijibanda fulani, akawa amemhifadhi hapo.
How did this happen?
Hem, niambie mama, sababu ya haya yote ni nini?
How can you all of a sudden, how can you go blind?
Imekuwaje ukawa kipofu ghafla?
Everything works together for good. All I can
Anasema wakati wote chochote kile kizuri unachokifanya.
danger around Eziama.
Nilishaona mapema kwamba Eziama inazungukwa na hatari kubwa mno.
But I tell you for sure, God's blind.
Nilijaribu kuwaeleza lakini Hawakunielewa, walinielewa, ila anachotaka kusema pamoja na kwamba mimi ni kipofu, lakini miungu sio kipofu. Itafanya kitu.
It's okay.
Akabasi mama, inatosha.
You will be fine.
Utakuwa salama.
Well,
Anampa moyo tu. Utakaa hapa.
It's actually a hut I
Wakati wote nitakapokuwa porini nikifanya mawindo,
spent in the bush hunting.
Nafikiri hapa patakuwa mahali pako salama tu.
You'll be fine.
Utakuwa salama. Anamtia maana anampenda sana mama sana tu. Kwa kitendo cha yeye kupata upofu kimemfanya kupata maumivu makubwa sana, asijue kwamba atapona vipi. Anamtia tu moyo kwamba utapona, utapona, lakini anajua kupona ni ngumu. Sasa kule kwa mwanadada hatari kabisa Idu, Princess Idu, Beauty of the Gods. Taarifa zinakuja kuhusiana na kile kilichotokea kuhusu nabii.
Where is she?
Nini? Yuko wapi mwanamke? Princess hayupo.
What happened?
Nini shida?
We don't know, my princess.
Hatujui. Lakini hayupo pale nyumbani.
Just get out.
Okay, toka. Tokeni. Le.
There's a mob behind the car.
Eh?
How did she escape?
Imekuwaje? Eh? Anajiuliza maswala, amewezaje kutoroka? Amejuajuaje? Sasa hao wazee wawili maskini familia zao, wake zao, maana unakuta wanawake wawili watatu pamoja na watoto wao wote, familia nzima wameshikiliwa hapa.
Faces. Have you eaten anything?
Mmekula chochote leo?
You've not had breakfast.
Hata breakfast mjapata? Kweli hatujapata. Oh.
Do you want breakfast?
Mnataka breakfast?
Don't worry.
Msiogope.
I will give you breakfast.
Tawapatia breakfast. Hey, wakacheka.
Guards!
Guards!
Serve them.
Kila mmoja apate viboko 24, 24 kwa kila mmoja. Hiyo ndo chai ya leo. Viboko. Viboko 24.
Is your breakfast.
Hiyo ndo breakfast yenu.
Release the elders.
Sasa mama amekuja niambia nimesema wafungulie wazee.
You see that you're just punishing.
Hivi wewe unachokifanya ni cha kijinga, ni kitu ambacho hakina maana. Kaangalia.
How dare you?
Pumbavu wewe.
How dare you insult me?
Unasubutu kunitukana mimi mbele ya wafanyakazi wangu?
Dare you?
Mbele ya watumishi wangu?
I warn you for the very last time.
Na kuonya kwa mara nyingine tena ya mwisho. Nasema wafungulie wazee pamoja na familia zao. Ele. Mama amekuja juu ndo malikia. Ndo anashika usukani wa baba kwa sasa kisheria. Lakini binti ni mchawi, ana vimbola vya kufa mtu. Binti huku wanamuita Emere, alikuwa anajaribu kuongea na mama.
Some things.
What is it?
Ana mama, kuna vitu ambavyo nimekuwa nikiviona.
Strange things.
Kitu ambacho si cha kawaida.
Strange things have been happening.
Kitu ambacho kinanitokea mimi mara kwa mara.
It's as if I am being watched. A strange man
Anakuja mtu ambaye si wa kawaida.
appears to me.
Anatokea mbele yangu.
As if he is guiding me.
Ananilinda.
He's always telling me what to do and what
Wakati mwingine unieleza nini nifanye na nini nisifanye.
I don't understand.
Nashindwa kuelewa.
Do not let it worry you, my daughter.
Nisikupe wasiwasi mwanangu.
Wewe si mtoto wa kawaida.
In that.
Nataka nijue kwa nini unasemaga mara zote tu mimi sio mtoto, sio mtoto wa kawaida.
Tell me.
Niambie sababu ya mimi special wangu ni upi?
I find myself things
Wakati mwingine najikuta nikifanya mambo zaidi ya mwanadamu wa kawaida.
As if I have some power
Nahisi kama vile nakuwa na nguvu fulani katika mikono yangu,
beyond human comprehension.
yani tofauti kabisa na mwanadamu wa kawaida, kama vile ni mwanadamu mwenye nguvu hivi.
Find yourself.
Anasema unapogundua hivyo, ujue hiyo ndo hatima yako.
Good and brave young.
Hiyo ndo hatima yako. Kuendelea kuzoea hiyo hali, kwa sababu ndo hatima yako. Hatima yako ni maana yake ndo kile hasa kilichokufanya uwepo. Sasa tuache hilo. Usiku leo mabinti wamejitoa tu wakawa wanapiga story. Mmoja hapo ni binti ambaye ni mjakazi wa mama, vango ya blue, blue bario. Hao wengine ni wajakazi wa mfalme, wa vango nyekundu waga ni wajakazi wa Priest of the God, Beauty of the Gods. Sasa wanapiga mastori yao usiku, mara akaja mmoja kiongozi wao.
I don't envy them. What are they discussing?
Mnacho discuss ni nini hapa?
Sips. So you girls left your duty.
Kwenye mnaacha position zenu za kazi, mnakuja kupiga umbea tu hapa eh?
Duty post at night.
Ina maana si usiku, usiku nini?
The princess catches.
Ngoja princess ya wakute hapa mtasema. Mara princess he, wanamuogopa. Princess ni moto. Bas. Sasa hali ilikuwa ni tete, maana ilifika mahali binti anataka pia takumua mama yake. Leo kijana mmoja anamuita Uche, ni mlinzi pale wa kifalme.
Go with you for
Alimtorosha mama, kamleta katika bara njia moja, akamwambia pita na njia, hakika utakuwa salama.
Welcome, Your Majesty. May the gods go with you to your.
Naomba Mungu, miungu ende pamoja nao upate kuwa salama. Kama nashukuru sana.
You're welcome, Your Majesty. But please, don't let anybody know about
Usitake mtoto ajue kwamba nimeenda huku, sawa? Okay?
Your Majesty.
Mama ametoroka ufalme, mtoto amekuwa balaa tupu. Alimtakia kila la heri katika safari yake. Haya, mama anatoroka ufalme, binti anataka kummaliza hata mama yake. Baba akafa, bado mama. Familia za wazee zinazidi kupata shida.
The gods have spoken at last.
Sasa Ezemo anasema miungu imeongea jana usiku.
The gods have demanded for a huge sacrifice.
Miungu inahitaji kupata sadaka.
Ezemo, whatever the gods require, we will do.
Ezemo, Chochote kile ambacho miungu itataka tutafanya.
Two virgins.
Anasema nataka two virgins. Bikira mbili safi. Yaani wasichana ambao hawajawahi kukutana na wanaume toka wamezaliwa, wawili, na watoke katika familia zenu ninyi. Ezemo, tafadhali. Please, tunakuomba.
To request for some.
Tunaomba jamani, wasalimu mabinti zetu jamani.
Doesn't have to be our children.
Haya yote tunayafa. Kaa kimya. Quiet. Mnabishana miungu nye. Kaa kimya.
Gods have spoken.
Miungu imeongea.
We obey to the last letter.
Sasa jiandae, tutachagua wenyewe ni yupi anastahili. Wale mabinti wadogo wadogo miaka 15, 15, 18 wanatakiwa ambao hawajawahi kutanaga na mwanaume kabisa, wawili safi kabisa. Leo ni sadaka ya kuteketezwa. Jamako anaimba nyimbo zake.
Two virgins.
Two virgins.
All the calamities will be withdrawn.
Alichaguliwa wa kwanza.
All the calamities will be withdrawn.
Kaguswa na mwingine. Hao hawana bahati.
Uduko, the great goddess.
Miungu yetu, the great goddess.
This is the sacrifice from us.
Hii ni sadaka kwa ajili yako.
We have fulfilled our vow. So please, keep your own end of the bargain. Make us stronger. Make us more powerful.
Tufanye kuwa na nguvu sana. Tufanye kuwa wenye nguvu.
Stand on our path.
Pokea sadaka zetu ili tuwezeshe sisi kupata nguvu ya kuwatawala.
And stop all the crisis in Ezema.
Tuweze kusimamisha kila kinachojiinua katika Ezema.
I trust your powers.
Unajua tunaiamini sana nguvu zako. Tunaziamini nguvu zako. Chukua hizi sadaka.
Accept our sacrifice.
Tunaomba upokee sadaka zetu. Kashuka moto kutoka juu. Kalamba zile sadaka pale sharp. Dakika mbili tu. Wanawaka moto la watoto wa kike. Pi! Wanachekelea mzee. Yeye na mzee mkubwa Ekedi. Ekedi kapata neema ya bure.
Have accepted our sacrifice.
Sasa tuseme tuko miungu mipokea sadaka zenu.
The calamities
Sasa nafikiri sasa misiba itakwenda kupungua.
cease and never to be seen again.
Na misiba mliyoiona mtaiona tena.
I am directed by the gods to tell
Mimi ni director kutoka kwa miungu kuwaelewesha na kuwaelekeza nini cha kufanya.
our own princess,
Princess wetu
the beauty of the gods,
ambaye ndio beauty of the gods atakuwa ndiye mfalme wa ufalme.
a kingdom
Hey! Mwanamke wewe mfalme tena?
has never happened.
Kitu kama hichi hakijawahi kutokea kabisa kwenye kijiji chetu. Mwanamke
To lead Ezema?
kuongoza Ezema.
Keep quiet!
Kaa kimya, kimya, kimya.
Lazy bones.
Wapuuzi wazee wajinga.
Lazy bones! That's what you are! And you!
Wewe na wewe Uchoya.
You join. Be careful.
Kwa makini, kwa makini wewe.
Careful.
Ho.
The gods have spoken.
Ni miungu imeongea, so mimi. Hajua anaondoka akipiga zake bongo flavor hana wenge. Sasa binti leo anamwaga mama, mama mimi nakwenda kuwinda.
My daughter.
Thank you, Ne.
Takuwa salama tu nne. Binti mshupavu kinyamani. Nafaa sana huku. Sasa huku leo kuna bwana mmoja amekamatwa bana, nataka amekamatwa na walinzi. Hawa ni askari kutoka kwenye kijiji cha Ezema. Wamemkamata bwana mmoja ambaye ni kutoka kijiji cha jirani. Binti akawakuta. Se, binti unaambiwa na nguvu fulani waga za ajabu. Takumpiga. Akikusukuma unaenda mbali. Ina nguvu kama mwanaume. Sio akamkamata. Mgumu. Binti anakumbuka alishaye kumwelezaga mama yake habari hizi kwamba ana nguvu za tofauti ambazo zinamjiaga. Sasa leo
Find your
anakumbuka kitu ambacho mama naye alimweleza kwamba utakapogundua endelea, kwa sababu kupitia hapo huenda hicho ndicho hasa kilichosababisha uwepo duniani.
Maybe it is in the line of your destiny.
Yes, binti anatumia zile nguvu sasa barabara. Ah, wewe jamaa alitafuta milango mbele, alimsaidia huyu jamaa. Huyu jamaa anamuita Egonna, katoka kijiji cha jirani. Asante.
Are you okay?
Uko salama?
Yes.
Anambia ndio, niko salama.
Okay. They almost killed me.
Wangeniniua eti.
I've never seen such a brave girl before.
Sijawahi kuona binti kama wewe ghafla mapema kabla. Kamuli umemfuata nini?
There's a village.
Anasema nimetoka kijiji chetu, nimekuja kutafuta dawa.
The Igwe's son is very sick.
Mtoto mfalme anaumwa sana.
That can heal him.
Kijiji chao wanaita Omolaze.
You have to fight me over it.
Sasa nashindwa kuelewa watu kwa nini wanapambana na mimi wakati mti wenyewe uko bado kwenye ardhi yetu.
Leaves if you're sure I can save the boy.
Akabasi fanya hivyo uweze kuondoka. Mbona lakini
I'm sure.
na uhakika baba alinieleza kuhusu habari ya dawa hii inaweza kumponya mtoto mfalme, kwa sababu siku moja anampa hadithi sasa kwamba alipata ugonjwa usiojulikana na alijikuta amepoteza fahamu kama siku 3 akiwa hawezi chochote.
Told me how
Baba yake alitafuta dawa Babake kidogo ni mganga hapo kijijini. Mti fulani hivi ni ndani ya kijiji cha Umamweze, kiko jirani kabisa na kijiji hicho cha kina Izaima.
My son, my son, my son,
Mwanangu, ghafla jamaa anakurupuka,
my son, my son,
alishangaa. Baba,
my son, father, my son, father, I'm strong now.
baba, niko salama na nguvu, naweza kurusha hata mateke na
Oh,
Baba anasema nashukuru Mungu umepona mwanangu.
this Ushakiri news.
Hii Ushakenosi, hii dawa ni nzuri sana hii.
Ushakiri leaf.
Oh, Ushakenosi ananiambia hii ni mti unaitwa Ushakenosi.
This Ushakiri leaf.
Sasa hii ni dawa ambaye siku zote nilikuwa nikidharau nisijue kama ni dawa.
I had a snake bite.
Sasa nimegundua baada nilipokuwa nikifanya mawindo niliumia mguu, nikawa nimechuma hii mti nikaweka kwenye mguu nikapona hapo hapo. Sasa nikaona nitumie leo kwako baada ya kuona na umefikia hali. Sasa hii ni mara ya pili inatoa matibabu. Inadhibitisha kabisa kwamba hii ni dawa Mungu ametupa ili tuweze kutibiana sisi kwa sisi.
Father, Ushakiri leaf.
Sasa hii mti, hii dawa,
It is sent by the gods.
anasema hii imetumwa na Mungu. Miungu imetutumia tuweze kupona. Kwa na uhakika anasema huu mti ni dawa na ndo nimefunga safari ndefu sana kupata ili kumponyesha mtoto wa mfalme. Ilishaniponyesha mimi na babangu pia. Binti anasema kwa hiyo inaweza kumtibu hata mamangu. Mama kamuuliza mamako anaumwa? Anasema ndio, she's blind. Ni kipofu, haoni. Sasa bwana kwa kuwa alisaidiwa na binti, ilibidi wachume yale majani kwa pamoja, na mwenye uwezo wa kuyatumia majani haya ili kumponya mtu ni baba yake na huyo kijana ambaye anaitwa Ogona. Kwa hakuna budi lazima tu amchukue mama yake ampeleke kwenye hicho kijiji cha Omameze ili aweze kutibiwa, pamoja na kwamba dawa alikushapata. Kwa mama pamoja na mtoto mfalme huenda wakatibiwa kwa pamoja. Sasa hichi kijiji kina uadui mkubwa sana na kijiji cha Omameze. Kwa muda mrefu wamekuwa na uadui mkubwa sana. Omameze pamoja na Azima.
Emebigo. Kedu ife anyị eli? Kedu ife anyị eme? Ndị nna nna anyị unu agbana anyị nkịtị ya do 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 ya do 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 ya do do do
Walinzi walihisi kitu tofauti kwa sababu mara zote ilikuwa ni staili zao za kuvamiwa inakuwaga hivi hivi. Taarifa zinakwenda kupelekwa kwa mfalme ni baada tu ya kuona watu wanakuja ambao si wa kawaida. Sasa tuache hilo. Katika kijiji chenyewe cha Omameze, huyo ndo mfalme Omameze. Kijana wake ni mgonjwa, apata siku ya 6 sasa, hajazinduka kabisa. Wamejaribu kufanya kila njia, imeshindikana, ndipo akaamua kuagiza hiyo dawa mbali, na alitumwa kijana Ogona. Mfalme amekata tamaa kuhusu usalama wa mwanae.
Igwe, God's not allow your son to die.
Igwe, unajua miungu haiwezi kuacha mwanao afe.
My only father.
Anasema ni mwanangu wa pekee.
Ah!
Hey.
May our ancestors spare his life.
He say,
I believe, son,
Mimi naamini mwanangu
the Ushakiri lives.
akileta Ushaki leaves, mwanao lazima apone.
Igwe,
Igwe,
allow your son to die.
walizidi kumtia moyo kwamba usijali, mwanao hataweza kupata shida yoyote. Mzee anasema mwanangu atakapofika tu hapa jibu litapatikana. Mara anakuja mtu mlinzi.
Kuna shida. Tumemwona Ugonna anakuja na watu wawili. Kina nani anaomba tuwafahamu? Mfalme akapata hofu.
Strangers.
Hatari.
Strangers.
Inaweza kuwa hatari hii.
Put your men on the alert.
Waangalieni kwa makini watu hao.
Them closely.
Muwakamate.
Bring them to the palace.
Walete katika jumba la kifalme.
Strangers.
Hatari sana hii.
Ndiche.
Ndiche.
I have this feeling
Nahisi
that the Mbano people to use Ugonna
watu wa Mbano wanaweza kumtumia Ugonna kuja kutuvamia. Ezema kwa jina lingine wanajiita Mbano.
We must be careful.
Lazima tuwe makini sana katika hili. Lazima tuwe makini sana katika hili.
Condition.
Sasa huko wale wazee wawili waliachiliwa na familia zao, lakini wanaachiwa kwa masharti kwamba mtatufanyia kazi siku 4, hata kama ni siku 10. Tunashukuru sana.
Is that a promise?
Ni ahadi, ni ahadi kabisa. Tutakutii kwa kile utakachokisema. Yaani hatuende kinyume na wewe. Safi. Haya ndio nataka kuyasikia. Wazee wote wakatekwa. Mama sasa bibi anataka kuwatumia. Wazee watamsikiliza yeye kwa kila kitu. Yeye sasa ndo mfalme, kitu ambacho hakijai kutokea kwa mwanamke kuwa mfalme katika kijiji hichi cha Mbano. Sasa yeye anasema anataka kutawala kwa niaba ya baba yake. Yeye ndo atakuwa chief priest. Yeye huyo huyo atakuwa ni kila kitu yani yeye. Hiyo ni sehemu ya tatu katika War Fighters. DJ Mafi mitamboni, full respect family bar mjini kama kawaida. Usisahau tunaunganisha tena katika sehemu inayofuata ambayo ni sehemu ya 4 ya picha hii. Twende sawa. Asante sana basi WM Studio pale Morombo stendi kabisa. Jipatie huduma bora za DJ Mafi pamoja na madjs wakali, movie kali kali mpya Nigeria, kizungu, kichina na zingine kibao. Lakini sivyo tu, pia jamaa anauza simu safi za ukweli, microphone za maana, vingamuzi vya ukweli, deki bila kusahau speaker za ukweli. Ala pia TV flat safi, unamwona mtu mpaka upele, yani huwezi kuamini. Mambo yanakuwa ni bam bam bab kubwa. Ni WM Studio. Aha. Duka lake linaonekana katika picha kama unaona masabufa ndani yamejaa kibao, hapo nje kuna speaker, pia kuna fundi wa simu. Alafu kuna tatazi na ng'ara kweli pale, ni babu kubwa. Maduka yako mengi na kupa maelekezo ili uweze uzame ndani usikosee. WM Studio ndani ya Marombo. Lakini kama unahitaji kwa mahitaji, labda uko mbali unahitaji kumpigia simu, yani ukaongea naye kuuliza chochote, unaweza kumpigia katika 0754 64 82 50. Ni ndani ya stendi pale kwa Marombo, au unaweza kupiga 0755 0637 75. Usikose, usikose. Naam, WM Studio, habari ndo mjini hiyo.